Mkate.
Nusu mkate. Nusu mkate. Nusu mkate.
It's about to go down.
Raila sasa ndio wako bedroom State House.
Eh? Sikuwa najua.
Nusu mkate imerudi.
Ruto sahii ni mweupe kama pamba.
Tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi, saa hii tumeona.
Nusu mkate.
Nusu mkate. Nusu mkate. Nusu mkate imerudi.
Wananisubiri ati ni Attorney General.
Oh, yeye hataki hiyo kazi. Nani alikuwa anampatia kazi?
Don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you.
Ya nini? Nilikuwa vice president wa Kibaki. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General.
Mimi sitafutii mtu yeyote kazi.
Of the remaining seats, President William Samoei Ruto, go ahead and fill your cabinet. This team is not interested in being part of your cabinet.
Wale wote waelewe, mimi simtafutii mtu kazi. Nimeona kiongozi wa upinzani akisema, oh, yeye hataki hiyo kazi.
Tutaanguka nao.
Mimi niko na haja gani na mtu ya kunipinga?
Hatutaachilia. Hey, Zakayo tutaanguka naye.
Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utafute Joho atakuambia hivi.
Hakuna, tuseme ukweli hapa. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo.
Wengine mutapanga huko mbele, wengine mtakuja tufanye biashara.
Naenda kukopa alafu waizi wanakuja kuiba ngoma hizi.
Tutaanguka naye.
Watu kukorogwa na power ni rahisi.
Nimeona wakati kimeumana Nairobi, Gachagua, deputy president, ametoroka Nairobi, amejificha Mombasa huko.
Niliwakataza nikawaambia Khalwale hatakuwa gavana wa Kakamega. Si nilisema hivyo?
Stop pretending kama ako na advice, yeye wanakaa na rais ampatie hiyo advice.
Ila anawapangia Kakamega ni Ruto. Anasema huyu mtoto mdogo huyu anaitwa Malala awe gavana.
Waluhya wamechangia, Ruto amekuwa president. Hiyo kura imechangia wewe Wetangula ni speaker, imechangia wewe Mudavadi ni chief minister.
Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kuambia wananitukana sana. Wananidharau sana. Mheshimiwa Khalwale, kama sio mimi kumlipia advocate katika petition yake, angelikuwa senator wa Kakamega.
The first thing,
Kama nikufa nataka nikufa. Wachana na Khalwale. Hapa tutakufa. Hapa nitakufa. Wachana na Khalwale, wachana.
Waniheshimu. Yes. Yes.
Lakini kwa bahati mbaya nataka kupatia nyinyi ripoti ya kutoka ndani, sio ripoti ya nje. Kuna mzee akatembelea rais, akakuja kumsalimia.
Tumesema tuongee.
Akamwambia nimekuwa mzee, mimi natafuta tu mahali pa kupumzika, saidie nikunywe tu maji, hiyo opposition imeniumiza, unipatie nafasi niingize tu kichwa.
The lady better told you to behave yourself this boy.
Tukamwambia rais, huyu mtu atuamini yeye, akaingiza kichwa.
Apewe tano aweke kichwa kidogo, alafu watatoa.
Oh my God. Wow. Ingiza kichwa akasema hapa nyuma inachomwa na jua, mniingizie kidogo tu.
Vijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Nikamwambia nataka, lakini mimi hicho kitu unachotaka kunifanyia sijawahi kufanya. Akaniambia hapana, hautaumia na hautasikia maumivu yoyote.
Allah.
Ingiza kichwa tu. Mimi nikajua kweli anaingiza kichwa. Kuja kushtukia mzigo wote umeingia.
You see, you lack what they call quarantino quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is the extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
Tukamwingizia akaingia. Kufika huko ndani,
Ah, no.
Akasema hii nyumba ni kidogo.
You sure say you no confused?
Haitoshi Murkomen akae hapa na mimi, haitoshi Kiptoo atakuwa hapa ndani na mimi. Toa huyu Murkomen, toa huyu Duale. Sasa tumetolewa, yeye sasa ndio anatawala huko ndani.
Jesus Christ are watching you.
God will judge you.
Mimi nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho.
Keep your mouth shut.
You cannot be in government and opposition at the same time.
Ile mimi nitawaomba wenzangu ni tuwe na umoja.
Na mimi nasisitiza hiyo kila wakati, tuwe na umoja. Mkiona tukiwa na handshake na ule ambaye tulikuwa tunachapana kisiasa, ni kwa sababu tumesema tumechoka na siasa duni. Tunataka siasa ya kuleta watu pamoja sasa. Unataka hiyo siasa? Si tunataka hiyo ya kuleta watu pamoja?
You have to choose whether you are in government or not, or you are in opposition or not.
Si ni damu inamwagika? Si ni damu inamwagika? Mnataka tumwage damu? Mnataka tumwage damu? Si tunataka tuwe kitu kimoja, tupate maendeleo, lakini sio maafa.
Our friends from ODM tuwaambie wazi, hamuwezi kuepuka makosa ya kiuchumi ya Kenya kutoka 2018 mpaka saa hii.
Tusilete vurugu katika taifa letu. Maisha yamepotea, si haja yapotee. Wafanyabiashara wameumia, hatutaki waumie. Wanafunzi wetu wengine hawakwenda kwa shule na watakuwa na shida, hatutaki hayo maneno. Mimi nawasihi na warai, vile rais anasema, tuwe kitu kimoja.
Kwa sababu nyinyi mliingia ndani na mkasema serikali ya 2018 kwenda mbele ni ya Uhuru na Rao.
Si mulisikia nikisema pale Kasarani? Tuliingia pale tukakuta store, kufungua mlango hakuna chochote, hata panya walipotea kwa sababu hakuna kitu ya kukula. William Ruto rais wetu na mimi tumeanza kama vile boma kijana anaanza, hata hana pahali ya kukaa, hana bibi, hana sahani, hana chochote.
Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko?
Tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi, saa hii tumeona.
I'm a Christian.
Come again, I don't understand.
I'm a Christian. Those who prefer to refer to me as mtu wa vitendawili, ati mtu wa mganga, and all those sort of things. Waganga ni watu ambao wanatibu watu.
Jesus, I don't die.
But I don't mind being called a mganga, but I want it to be known that I am truly a Christian person.
Sasa mimi hii maneno ya mganga mchawi na juu ya wheelbarrow, machungwa iko juu ya wheelbarrow, mimi hapana.
It's okay. It's okay.
Haki ya Mungu utashuka.
Wanapanga kunimaliza, wanapanga kunimaliza.
It's about to go down.
Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula. Hiyo mmependa sana hiyo. Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula. Hiyo mmependa sana hiyo. Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, chini ya mti, leo nitakula.
About to go down.
Adui walisumbuka.
Wanatumia Twitter.
I'll be calling them the generation of Twitter.
Na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu, askofu.
Unajua hawa Gen Z wako na kompyuta kwa kichwa.
Na wako na maneno mingi.
Mke wangu alikufa nikaoa kamnini ka GNC kako hapa. No, niko na no, niko nitakuonesha kesho, niko na GNC. No, niko nayo hapa. Niko si ugoje.
Mali safi Tito, oyewe.
Hawa ni wana werevu wengine ambao haija kwako.
Niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko.
Hawa au
Wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto.
Mimi unipige mawe na mwaga damu, niko na bunduki, alafu nikuambie ndugu yangu kuja tusalimiane. Ah, bana, nitakuhudumia.
Usifikiri hawa ni wale wazee mlikuwa mnapiga piga.
Nitakuhudumia. Na nilisema hiyo bunduki ukiona nimeishika si mkwaju, si fimbo.
Hey.
I know Uber and fish fingers. That's what I've been calling them. They have proved me wrong. They have proven me wrong. Now, the Uber and fish fingers people have shown me that they can become an important engine of taking this country forward and refocusing this country.
Siku ile tulikuwa tunawakemea na kuambia fanya hii namna hii, hiyo wakati imepita. Hao watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa.
By the way, if I have my wish, if God tells me, close your eyes to make a wish, I want to be Gen Z.
Wana elimu kabisa, wana hiyo hata wanaoneshana mtu sijui mpaka mke wako mpaka mahali unakaa, hiyo simu yako wanaimonitor, wanaweza kuona mpaka mahali umeingia. Hawa Gen Z hawa.
Nimekaa mjuzi kutoka Ulaya. Sasa sijajua habari ya Kenya sana.
Usifikiri hawa ni wale wazee mlitahiriwa pamoja. Hawa ni waondokee njia.
Kuja na gefoyo kama dawa za Masai. Nimebeba kimzinga kwenye kibuyu ya chai, hitilafu na kobora, ebu chapa vonyoriro kumkum baba lao, nimeingia na ujanja. Ninavu
Ala. Ala si watakukanyaga tu wakupitie juu wakikimbia.
Naye hustler akuwe rais miaka 10, halafu usinifanye madharau ile umefanywa, unipatie kwa roho safi.
A few moments later.
Tufungulie ndugu yangu, umefungulia wengine. Mimi naitwa Mheshimiwa Moses Kuria.
Mimi mwenyewe nitakuwa katika serikali. Kwa mara ya kwanza nitakuwa waziri wa serikali. Kwa mara ya nini? Ya kwanza. Kama Raila angekuwa katika serikali, si hata mimi ningekuwa? Kuna mahali Raila yuko, mimi siko? Iko. Sasa mimi sijawahi kuwa katika ile serikali. Mimi najua ni ile ya Mombasa County Government ambaye ni serikali ya ODM. Sijawahi ona serikali nyingine. Tumeelewana? Lakini nimeanza kununua masuti, nimeanza kununua matai, nimeanza kununua viatu ile ya kiu.
From today, no maandamano, kitu cha kwanza. Hakuna maandamano. Hakuna. Hakuna maandamano kutoka leo. Sisi kama hatutaki, hatutaki. Ruto sahii ni mweupe kama pamba. Ukweli bwana, point ni yangu. Hatukuwa tunataka William Samoei Ruto, lakini kwa saa hii baba amependa, baba akipenda, tumependa.